Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika mudi hiyo na hali hiyo, ninaomba nimkaribishe mama yangu, Mama Saningo, aje amwombe Pastor katika jina la Yesu.
Baba wetu ulio mbinguni, tuko mbele zako mchana huu wa leo, twalitukuza na twaliabudu jina lako Mfalme. Wewe ndio umefanya tufike mahali hapa ili tusikie neno lako. Tukiwa katika wakati huo wa Pasaka, Baba, twaomba unene na mioyo yetu, ndiposa tukae kadri ya wewe vile unataka, maana tujua jambo moja, Yesu Kristo alikufa lakini hayuko kwa wafu, amefufuka na ako katika kiti cha enzi. Sisi ni kukumbuka tu, twakumbuka kifo cha Yesu aliyetufia msalabani. Tusaidie tunapokumbuka Bwana, tuweke mioyo yetu ikiwa takatifu na mioyo ikiwa inakugoja kwa zaburi katika jina la Yesu. Tusaidie na utuinue. Tuna mchungaji wetu ambao ni Albert Kehara, umemwandaa kwa ajili ya neno la mchana huu wa leo. Twaomba umtumie kadri uonavyo vyema, umpe nguvu, maana ni mwanadamu tu, mwili waweza kuwa dhaifu na kukosa nguvu, lakini twamuweka mikononi mwako, twamuinua mikononi mwako ili umtie nguvu ya kuendelea katika huduma hiyo katika jina la Yesu. Asanti Baba wa mbinguni, nasi tunapoketi na kusikia kutoka kwako, wacha tusikie vile unataka kukaa na sisi na vile unataka tukae kadri ya mapenzi yako. Utubariki na tuinue. Ibada hiyo ni mikononi mwako mpaka tamati, twakugoja kwa zaburi ili utuongoze na utuinue katika jina la Yesu. Mambo yote twaweka mikononi mwako. Mtumishi wako anaposimama, mtumie kadri uonavyo vyema, mtie nguvu, maana wewe ni mwema. Nasi tunapoketi utusaidie kuyasikia mausia yako na kutenda kadri ya neno lako katika jina la Yesu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na twashukuru. Amen. Karibu Pastor katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tushukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Nimefurahi kuwapata baada ya muda mrefu. Ni kweli nimekuwa nje sana. Hata leo ni kwa neema na Masaningo ameomba nikahimizika kweli, Roho Mtakatifu amekuongoza. Sababu nimefika saa hii. Nilitoka hapa very early in the morning nikakimbia Nakuru, na sikuenda na gari langu, nililiacha nikaingia matatu, lakini nilikuwa nimenuia mbele za Bwana anijalie neema nisafiri na nikuje na nipate lunch hour. Sasa kama vile ulivyoomba, Roho Mtakatifu alikusaidia. Ni kweli hata kawaida huwa sikuji lunch hour in my casual, lakini leo na nikubalia niwahudumie vile nilivyo. Amen. Amen. Sio kawaida pastor, nadhani wale wananijua wanashindwa leo pastor hii ni nini? Nimefika tu, hata najaribu kuambia driver tafadhali shukisha mimi hapa, ananiambia hapana pastor, tutashikwa, lazima tuingie stage. Naambia haidhuru na twende. Nimeokoka na mpenda Yesu. Najua jana mlikuwa na mchungaji Geshia na alizungumza habari ya watu wane. Huwa nafuata. Jana pia nilikuwa safari nyingine, nilikuwa Kijabe, lakini katika neema I was following and I was blessed. Today, I know we are in the mood of Pasaka already. It has